Umeangukia pemani, roho yani dadarika, kesha ntoka shetani. Nimeumbiwa makosa mwanadamu nami na kumisi jamani, nikika nawaza ni mwingie kwa stali gani, nimlilie seme na mimba, kasahau tisheti nyumbani.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? It's been a while hatujaonana kidogo, hatujazungumza vile vitatu kutokana na ile janga la corona. Tumekuwa tukijificha kidogo, hatuko mitaani by the way. Lakini leo nimepata bahati vile vile kuingia mtaani na kuzungumza mambo mawili matatu na mrembo ambaye amekuwa gumzo sana kwenye social networks kutokana na kupostiwa na Diamond Platnumz baada ya Diamond kuona kipaji chake kikubwa alichonacho. Ni baada ya kufanya cover ya wimbo mmoja wa Zuchu. Yeye alikuwa anafanya kama kujifurahisha, lakini ndio hivyo, ya Mungu mengi. Nyimbo yake imekuwa ama kipande chake cha video kikapata nafasi ya kupostiwa na peji yenye followers zaidi ya milioni 9, namaanisha peji ya Diamond Platnumz. So nini imeenda kutokea? Ni nini ambacho kimetokea? Anaitwa nani? Tutafahamu kuhusiana na maisha yake na yeye mwenyewe ni nani mpaka hapo alipo na uwezo wake, utafahamu zaidi kupitia Mwendokasi TV. I go by the name JD John Mwonga. Kama nilivyokuambia kutoka mwanzo, kuna vitu vingi tamani kujua kutoka kwake mpaka tumekuja kumtafuta. So kuna kitu ambacho kiko special sana kwake, kitu unique. Unaitwa nani?
Hadija.
Hadija, labda kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, unatokea sehemu gani?
Gongo la Mboto.
Kwa hiyo ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Labda maisha yako yote ni hapa hapa Dar es Salaam, yani umezaliwa hapa, umekuwa hapa, wazazi wako hapa hapa?
Eh,
Oh. Wewe ni mtoto wangapi labda kwenye familia yenu?
wa kwanza.
Yaani ni binti wa kwanza kabisa kwenye familia yenu. Una wadogo zako wa kike labda wa kiume?
Na wa kike
Kama ngapi?
mmoja.
Mmoja. Wawili kwanza. Oh. Mamako ana bahati by the way kwa kupata watoto wote wa kike wawili, Hadija na nani?
Warda.
Walda naye anaimba.
Hapana.
Sasa kipaji chako kimekuwa viral kwa saizi. Huenda ni mtu ambaye umeanza kuimba muda mrefu, lakini tumeanza kukufahamu baada ya kupostiwa na Diamond Platnumz. Na watu wengi wakawa wanatamani kujua chimbuko lako, wakujue zaidi, unatokea sehemu gani, watu wamekusaidia vipi mpaka unaweza ukaenda kufika mbali, au mwenyewe umejipush vipi ili uweze kufika mbali. Unaweza ukatuambia kwa kifupi, ulijitambua lini unaweza ukaimba na vitu gani ambavyo umevifanya mbali, yani umevifanya kabla hadi ya kuja kufikia kwa Diamond? Labda umewahi kuimba ukatoa nyimbo yako na stuff za namna hiyo.
Hapana, sijawahi kutoa nyimbo, lakini kipaji changu nimekitambua kipindi niko zangu shule Lord Baden. Ndo nikajua kipaji changu, kwa najua kuimba. Kwenye hizi tu graduation ndo nilikuwa na perform hivyo, na hivi nyumbani tu naingia Snap na najirekodi naimba hivyo, wenzangu wanakaa nazo wanaziposti, mi pia naposti hivyo.
Labda wakati sasa umejitambua kwamba mimi nina uwezo wa kuimba, dada yake Walda, mimi naweza kuimba vitu vizuri kabisa, Hadija sio? Naweza nikaimba vitu vizuri na watu wana appreciate mpaka wanachukua video zangu wanaposti. Wimbo wako wa kwanza ambao unaukumbuka ukasema huu wimbo nimeuimba mimi mwenyewe nimefurahia, nimeupenda, ni wimbo gani?
Warubi.
Ndo uliuimba kwa mara ya kwanza? Namaanisha kwa sababu umeniambia toka darasa la pili unaimba, lakini wimbo wako wa kwanza kwa watu kwanza kukusupport ulikuwa wimbo wa Ruby. Ni wimbo gani huo?
Ile nyimbo yake ya na yule.
Ulikuwa uko ni miaka kama mitatu hivi miwili wimbo alipoutoa. Wewe uliuimba kipindi gani? Labda mwaka jana, mwaka juzi?
Mwaka kama majuzi.
Majuzi. Labda unaweza ukatupa kidogo wimbo wa Ruby wewe wenyewe.
Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Niite jina langu baby, huenda nafsi yangu ikapoa. Gusa moyo wangu mpenzi, unavyokwenda mbio nawe utapoa.
Una muda namwomba Mungu angekuleta mapema. Oh, ila bado sio mbaya, wewe ndo unayejua maumivu yangu. Oh baby, ila bado sio mbaya, wewe ndo unayejua maumivu yangu. Si radhi unitoke machoni.
Actually nimependa everything kutoka kwako. The way unaimba, unavyotupa sauti yako nzuri. Labda umewahi kushiriki shindano lolote? Kibongobongo tuna BSS. Umewahi kushiriki shindano lolote la kuimba?
Hapana.
Kwa nini labda? Kwa sababu uwezo wako ni mkubwa na unatakiwa uwaonyeshe watu kwamba una uwezo ili waweze kusupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini yani haujionyeshi kwa watu?
Sijui hata nisemaje kwa kweli.
Au labda familia inaweza ikawa inakukataza kufanya unachofanya, maybe mama hapendi unachofanya.
Hapana, hamna mtu ambaye hapendi.
Oh, why? Mbona ushukurani sasa?
Nilikuwa nasubiri subiri kwanza.
Ulikuwa unasubiria nini hasa yani ambacho ulikuwa umesema ikifika labda mwakani nitaimba, au ukifika mwakani ndo nitaanza kupost Instagram? Ulikuwa hauna access labda ya simu, labda stuff za namna hiyo?
Nilikuwa nazo.
Wow. I like that. Kwa hiyo ni mipango tulikuwa umejiwekea kwamba ikifika mwaka fulani ambapo ndo nitaanza kujipost. Ulikuwa umepanga kwamba mwaka huu utakuja kuposti kipande ambacho Diamond atakiona?
Hapana.
Nani ambaye unamadmire sasa kwenye mziki ambaye ukikaa ukimsikiliza mwenyewe unasema yeah, she's everything, kama ni wa kiume au ni wa kike, ukisikia mziki wake, ukisikia the way anaimba, una enjoy na unafurahia kusikiliza?
Kuna Diamond, kuna Nandy, kuna Lava Lava. Yeah.
Umesema kuna Diamond, kuna Nandy, kuna Lava Lava, lakini kwa watu wote uliowataja hakuna hata mmoja ambaye ukawahi kukaa kuimba nyimbo yake. Hapa umesema Nandy, lakini wimbo ambao umeuimba ni wa Ruby. So far Ruby unaweza ukamwadi kwenye list yako kwa sababu umeimba wimbo wake na Nandy ile umemtaja kwenye list yake. Kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Nandy hasa?
Napenda anavyoimba na nyimbo zake pia nzuri, nazipenda.
Oh. Kwa Lava Lava na Diamond pia.
Lava Lava pia miondoko yake naipenda, nyimbo zake.
Ya, kumekuwa kuna wimbi kubwa la wasanii wengi ambao wanatoka, labda msanii ametoka kanisani au ametoka msikitini, kwenye vyuo unamaanisha kama msikitini. Let's say kwa mtu ambaye anatoka msikitini anakuwa anaimba zile kaswida, anaimba zile nyimbo anamaanisha za msikitini. Mfano mzuri ni kwa Lava Lava, tunaangalia na kwa Zuchu pia, ni watu ambao wametoka msikitini na walikuwa wanatoka kwenye vyuo huko wanaimba kaswida na vitu vya namna hiyo. Wakija kwenye kuimba kawaida, waga wanasema wanashindwa kutransform ama kuhama kuja kuimba kwenye nyimbo za kawaida. Ukiwasikiliza unakuwa kama unasikiliza kaswida vile vile. Though waimbaji wa kaswida wengi ni wazuri kabisa kwenye kuimba. Yaani mwimbaji wa kaswida huwezi kumfananisha na mwimbaji wa kawaida kwa sababu kule mmefunzwa sauti na vitu vya namna hiyo, vitu vikubwa. Sasa kwako wewe, watu ambao labda wanataka kuja kusupport watarajie kitu gani kutoka kwako? Unaweza ukaja kupita kwenye ile ile mikato ya kaswida tu au kuna vitu vingi zaidi ya kaswida ulivyonavyo wewe?
Hapana, wategemee mambo mazuri kwa sababu mimi na kipaji na talent yangu. Kwa hiyo yani nitakuja kufanya vitu vikubwa zaidi hapo mbele baadaye.
Oh yeah. Sasa tukibaki hapo hapo, wewe ni msichana ambaye unaonekana una ndoto kubwa sana za kuja kufanya vitu vikubwa. Umepata, naweza nikasema ni platform ambayo Diamond Platnumz amekuposti na umeangaliwa na watu wengi sana. Of course lazima kuna watu wengi ambao watakuwa wamekuangalia. Kuna wale kuangalia kwa kusudi zuri, wale kuangalia kwa kusudi baya. Sasa kwa ile nafasi kwanza, ndo siku umeona umepostiwa, rafiki zako wameona umepostiwa, kwa sababu lazima kuna wale mashosi shosi umepostiwa huku, na ni ndoto za mabinti wengi sana kupostiwa na mastaa, kwa sababu nafahamu warembo ama wadada wengi wanapenda kupostiwa na watu famous, though kuna wengine hawapendi. Baada ya kuona sasa umepostiwa wewe, ulijisikiaje na walipokeaje marafiki zako na watu wako wa karibu?
Yani nilishtuka.
Diamond kaniposti mimi. Nilishtuka kweli.
Kwani wakati unaimba ule wimbo mlikuwa na dada yako, ni kama nilivyokuambia mwanzo nitamuita dada yako, mlikuwa mmepanga kwamba leo tukikaa tukishoot tutaposti kwenye Instagram au kwenye sehemu yoyote, mlikuwa mmepanga kwamba
Kasema tu hebu njoo, unapenda sana kuimba, hebu fanya mazoezi, unajua yani hivyo, hebu njoo basi tujichukue. Na mimi nikawa yani nataka basi subiri nije niimbe hivyo, yani tukajisnap pale tukapost kwenye WhatsApp. Lakini
labda kwa kitu gani ambacho kilikuvutia sasa kwenye ule wimbo wa Zuchu?
mashairi yake ni mazuri, nyimbo nzuri, imetulia hivyo.
Umeishika nyimbo ile ile tu au kuna nyimbo nyingine zaidi ambazo zinakuvutia kutoka kwa Zuchu kwenye EP yake?
Kuna hiyo na nyingine yake.
Ingawa majina unaweza kuwa hujazishika zile nyimbo, lakini ni nyingi zinakuvutia.
Yeah.
Sasa nimekutana na watu wengi sana, ni mashabiki wengi ambao walikuwa wananitafuta kwa sababu imekuwa ni shughuli yangu mimi kuwasiliana na watu ambao wanahitaji platforms. Wakatamani wengi nikutafute, uzungumze, uongee chochote. Labda sasa ni kitu gani ambacho wewe unatamani mashabiki au watu ambao wanakufuatilia wakufanyie, at least unaweza ukafika sehemu fulani?
Sapoti zao, hicho nahisi ni kikubwa zaidi ninachokitaka.
Oh, yeah. Wengi wanatamani kusupport lakini hamna kazi. Labda kuna mtu ambaye amesema okay, Hadija tunaweza tukakufanyia hiki na hiki na hiki. Mfano mtu anataka leo aje akusimamie, familia iko tayari, wewe mwenyewe una utayari huo wa kuingia sasa studio rekodi?
Tayari nao.
Unaandika na nyimbo pia?
Hapana.
Haujawahi kuandika?
Sijawahi kuandika.
Umewahi kupita labda kwenye chuo cha mziki, sehemu yoyote ambayo wanafundisha mziki ukajifunza?
Hapana. Hapana.
Kweli?
Kweli.
Ni kipaji tu.
Ni kipaji tu.
Hongera sana.
Asante.
Mama, unaishi na mama na baba?
Hapana.
Unaishi na
Bibi yangu na mashangazi zangu.
familia yako?
Ipo.
Mama unawasiliana naye mara kwa mara?
Ya, nawasiliana naye.
Ni mtu wa mitandao?
Hapana.
Baba?
Hapana.
Kwa hivyo nothing happened, hamna kilichotokea kwa wazazi.
Ameshtuka tu hivyo basi.
Labda wazazi wako wanapokeaje sasa, kwa sababu wanafahamu una uwezo wa kuimba? Mama labda amewahi kuonyesha kwa namna yoyote, atakwambia mwanangu imba bwana, endelea, siku moja utatoka. Wanasupport kwa namna gani wazazi wako au familia yako kwenye kipaji chako?
Wananisapoti kama unapenda mziki, fanya, imba hivyo.
Wow. I like that. Pia wakati Diamond amekuposti, kama ulipitia zile tags, ulipitia maelezo akawa ameandika, ni kwamba alikuwa amemsisitiza meneja yake ambaye ni Babu Tale, akamwambia kwamba akutafute ili mjue mnafanyaje sasa, kwa sababu kwenye maelezo akasema kwamba mtaani kuna vipaji vikubwa na wewe ni mmoja ya watu ambao walikuwa amevutiwa na wewe kuona kipaji chako. Maybe mtu yeyote kutoka Wasafi, labda Babu Tale amekutafuta au muhusika yoyote kutoka WCB amekutafuta?
Hapana, sijatafutwa na mtu yoyote kwa sababu walikuwa hawajui username yangu ya Instagram na namba zangu za simu pia nahisi walikuwa hawazijui. Kwa hiyo sijatafuta.
Oh yeah. Bwana Hadija amesema kwamba alikuwa hajatafutwa si kwa ubaya, hajatafutwa kwa sababu alikuwa atumia Instagram. Ndio utajua kwamba kuna watoto hawatumii Instagram. Kama mtoto wako anatumia Instagram kabla ya umri, si Hadija wetu atumii Instagram. Ameweza kutumia saa hizi baada ya kutafutwa na Diamond. So tutakuwekeeni handle hapa ya Hadija. Unatumia jina gani?
Cute Dida.
Cute Rida.
Dida. Cute Dida.
Anatumia Cute Dida. Unaweza kumfollow kupitia Instagram yake, anafahamika kama Cute Dida, haina underscore zile bla bla nyingi. Ina.
Cute Dida underscore cute underscore Dida.
Oh yeah. Cute_Dida. Tutakuwekea hapa chini kwenye description handle yake ya Instagram, unaweza kaenda kumfuata kule, na kupitia page yetu ya Instagram ya Mwendokasi tutamtagi by the way, uweze kumfollow kuona vitu vizuri vingi ambavyo anavifanya kupitia page yake ya Instagram. So usiache kumfollow ili upate flavor nzuri kutoka kwake. Na Wasafi pia tunaweza tukawasogezea hadi contact zake, kwa hiyo watakapohitaji sisi tutawapatia namba za Hadija. Yeah. Kama nilivyokuambia, nitakuwa na mtu ama mtu wa karibu anayehusika na Hadija.
Nikakutana na anti yake ambaye alikuja pamoja na Hadija, na yako mengi ambayo tumezungumza, kwa sababu Hadija mwenyewe amejielezea, lakini anti yake ndo mtu ambaye anamfahamu Hadija toka anakuwa, na ni mdogo wa baba kama tunavyoita anti, sio? Heshima yako kwanza.
Asante.
Wewe ni anti yake Hadija. By the way, kuna watu wanatamani kujua anti yake ni nani, kwa sababu maanti ndio mnakuwa ni watu wa karibu sana na mabinti zenu. Jina lako na mnatokea wapi labda?
Mimi naitwa Faulata Frank.
Alright, Frank.
Naishi Gongo la Mboto. Niko na Hadija pale nyumbani. Ndio.
Labda Hadija unaishi naye, si ndio?
Ndio.
Hadija uwezo wake wa kuimba umekuwa mkubwa. Sisi tumemfahamu baada ya kupost, lakini wewe ni mtu ambaye unamfahamu muda mrefu kwa sababu ni binti yako ambaye mnaishi naye kwa muda mrefu sasa. Ninyi kama naweza nikasema wazazi au walezi wa Hadija, baada ya kuona uwezo mkubwa wa Hadija, kwa sababu si mara ya kwanza kama ndio mmeona, nyinyi mnaona vitu vingi kwa Hadija, mmemsupport kwa namna gani Hadija ili aweze kwenda mbele zaidi sasa?
Hadija tumeanza kumsupport, yani hatukuwa na nguvu ya kumsupport nyuma kwa sababu hatujui kama hatujui njia ya kutokea. Lakini ni kipaji chake ni cha tangu utoto tuseme. Sababu alikuwa anapenda sana kukaa akiimba imba. Sasa kwa sababu ya shule ikawa inamfanya akienda boarding anapotelea huko. Kwa hiyo akienda huko shule anakuwa na wenzie kwenye talent hivi, anakuwa anaenda anaimba anaimba. Kwa hiyo sisi tukawa tumedili sana kwenye kusoma kwanza. Kwa hiyo sasa hivi alipokuwa amemaliza ndio tumeanza sasa kukiona vizuri pale nyumbani, kwa sababu tuko naye muda mwingi tunakuwa naye. Na alipoanza kuimba imba mwenyewe anajichukua video na wenzie, imeenda hivyo. Sasa tukawa tunamchokoza, tukupeleka kwenye karaoke wewe. Tukupeleka yani sehemu ukaimbe wanapoenda kuimba imba. Lakini sasa ikawa imeingiana na haya matatizo ya magonjwa magonjwa nini, basi kwanza tutulie kwanza.
Hadija akiwaga labda bafuni waga mnasikia wimbo gani hasa anaoimba?
Yani ana nyimbo nyingi tena hasa za Kihindi sana, ile anaimba sana yani za Kihindi, za kina Nandi, unakuta ndio hivyo anapenda tu kuimba.
Oh. Wazazi wengi wamekuwa wanaogopa kuwaruhusu mabinti zao kushiriki ama kufanya shughuli za muziki, ni kutokana na, si kwa ubaya, baadhi ya wazazi wao wanafanya hivyo, lakini the way anaona wasanii wanavyoishi maisha yao ni watu ambao wakiingia kwenye muziki wana maadili yanapotea kabisa. Labda mwanao alikuwa na heshima kama Hadija hapa nimezungumza naye, kuna vitu vingine anashindwa kabisa kuongea, lakini anapokuwa maarufu labda leo na kesho akawa maarufu, anakuwa yani mjanja mjanja sana. Sasa wewe kama mzazi mmejipanga kwa namna gani ili binti yenu hata akija kuwa maarufu mtataka akae kwenye maadili yale yale? Mmejipangaje au mnamfundisha nini ili asije akaja kubadilika sasa Hadija?
Kwanza Hadija hayuko katika tabia za watoto, yani hizo wanasema za ajabu ajabu sana, hayuko katika tabia hizo. Kwanza amekulia kwenye dini sana. Kwa hiyo tabia Hadija hayumo kabisa. Yani naweza nikamtoa huko kwanza. Kwa hiyo
Ndio. Ndio, ninachomaanisha ni kwamba Hadija mwenyewe nimeongea naye, nimemuona kwamba ni binti ambaye of course kabisa inaonekana hana hizo tabia, kwa sababu anasema matendo anaongea kuliko maneno. Yaani kwa nilivyokuwa naongea naye nimemuona kabisa ni binti ambaye anaonekana na hekima na ni mstaarabu sana. Sasa wewe kama mzazi, ili mwanao binti yako aendelee kukua kwenye yale yale maadili, mnafanya kitu gani ili hata kama atakuja kuwa maarufu, umaarufu usimlevye kabisa?
kwanza tunachokiangalia sasa hivi huko anakoelekea ni kwa anaweza kuwa maarufu, lakini tunajitahidi kumanage katika familia. Muda mwingi tunajitahidi kukaa naye na kuongea naye kuhusu masuala ya dunia. Na ndio maana nimeteuliwa mimi kama mimi mmoja wa shangazi niwe naye karibu na kuendelea kumuendeleza katika maadili ya dini na katika maadili ya mazuri ya binti, hata kama akija kuwa maarufu hapo mbele.
Haujawahi kuhusika kwa namna yoyote kumzuia Hadija kuimba kwa sababu maanti hawapendi? Mimi babangu alikuwa hapendi by the way shughuli zote za utangazaji, alikuwa anaona kama ni uhuni na vitu vya namna hiyo. Sasa kama anti, hujawahi kumzuia binti yako kwa namna yoyote kuona labda anaweza kapotea?
Hapana, haijawahi kutokea hicho kitu. Yaani nadhani hata mimi nilikuwa napenda sana. Nilikuwa napenda sana uimbaji wake. Nikawa tunamwambia ipo siku nitakupeleka studio, ipo siku nitakupeleka studio, yani hivyo nampromise. Kwa hiyo yani hatujawahi kumzuia hata siku moja nyumbani kusema kweli. Pamoja na familia yote haikuwahi kumzuia.
Labda Hadija akiwa anaimba wimbo gani ambao siku umekaa kabisa unamsikia ukasema binti yangu unaimba wewe, unaimba wewe, unaimba.
Hii bwana, kwa mimi binafsi akiimbaga ile nyimbo moja ya Nandi, huwaga inanikosha, yani inanikosha haswa, yani sasa mimi sijui majina yake, lakini yani huwaga ananifurahisha mpaka anambia hebu rudia hiyo nyimbo, hebu rudia.
Nani?
Naweza kumrudisha hata mara tatu niimbie hiyo nyimbo. Ila kuna nyimbo ya Nandi iko hivyo ananipenda sana.
Anti, una watoto wengine labda?
Watoto nao.
Labda una binti?
Mimi kama mimi au binti wa familia sasa.
Wewe kama wewe sasa.
Mimi binti naye.
Labda yeye naye anaonyesha tu dalili tu kuimba, au yeye ana vipaji vyake vingine, kwa sababu unajua tunakuwa tuna watoto ambao kila mmoja ana kipaji chake. Labda kuna binti yako mwingine mwenye kipaji kama cha Hadija.
Kwanza nataka ujue majina ya kina Ivon, wanapenda sana kuimba sana.
Wewe
Kwa hiyo huyo mwanangu naye ninavyomuona anakoelekea Ivon.
Ivan
Kwa hiyo naye mwelekeo wake naona ndio huo huo.
naye anaimba.
Sasa hivi ana miaka 9. Huyo Ivon ana miaka 9 sasa hivi.
Lakini anatia vocal kweli.
Kwanza mambo ya kanisani, yeye anataka kuimba huko kwaya, sijui nini. Kwa hiyo yuko hivyo yeye.
Umezungumzia kwaya by the way. Hadija binti ya Kiislamu, Ivon ni mtoto wa Kikristo. Sasa una wa manage vipi Hadija ahudhurie msikitini, Ivon ahudhurie kanisani?
Kwa sababu huku niliolewa. Kwa hiyo Ivon babake ni Mkristo. Ivon anaenda kanisani kama kawaida. Siku zikifika anaenda kanisani. Na Hadija yeye pia anajua majukumu yake kwamba anatakiwa aende msikitini na madrasa. Kwa hivyo tunaweza kuvimanage kama mama, kama shangazi.
Oh yeah. Nikushukuru sana shangazi, niwatakie mafanikio mema. Sasa Hadija sasa hizi tunatarajia kumuona kwenye platforms kubwa kabisa huko duniani. Labda neno gani la mwisho sasa kumwambia binti yako na mabinti wengine huko nje ambao wanakusikiliza shangazi sasa?
Sina mengi ya kuongea, ila kwanza nimefurahi, pili namtakia kila laheri katika safari yake ambayo imeanza.
Wow.
Namwombea Mungu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, siku ya leo ilikuwa ni nzuri sana kwangu. Mimi napenda sana kusikiliza muziki mzuri na kukutana na watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuimba. Mtu yote mwenye talanta of course ni mtu ambaye mwenyewe huwa anakuwa na muadmire, natamani awe rafiki yangu, nijifunze vitu vingi kutoka kwake kwa sababu tunajifunza vitu vingi kutoka kwa wenzetu. Lakini hiki cha leo cha Hadija naweza nikasema kimekuwa kama ni pilau kwangu. Nimebadilisha siku yangu, imekuwa nzuri zaidi na kabisa unaweza kuona expression ya sura yangu inaonyesha kuwa nina furaha kubwa sana na nimeenjoy, niko satisfied na kitu alichokifanya Hadija. Nikasema isiwe vibaya kama Hadija akatuletea ama akatuonyesha vionjo vingine vya nyimbo zake ama vya vipande za covers alizowahi kuzifanya. So interview ili isiwe ndefu sana, nimekuwekea ama nitakupandishia baadaye nyimbo nzima ambazo alikuwa anaziimba Hadija. So stay tuned na Mwendokasi TV ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zote ama kipande cha video cha Hadija akiwa anaimba wimbo wa Zuchu, Ruby, Nandy, me. No. Stay tuned. So subscribe, like pamoja na comment.
Penzi kidonda ni uvia, wahenga walisema, maradhi yaweza siwe na dawa, kwa penzi yakapona. Rabbi amenipa nusura, jeuli sina tena, wendo ganzi umenimaliza hasira, si bure wakisema. Nidekeze, niliwaze, washushuke wanyamaze, nikinuna nibe.